Sheria Ngowi akipewa ofa ya kutengeneza jezi za Simba utakubali utakataa?
Anza unanikosea sana kwa swali hilo. Yaani huyo hata jezi za dada zetu Simba Queens hatakiwi kwenda kutengeneza. Wala za timu under 20, under 17, under 15 na 14 hafai. Yaani huyo labda tumpeleke Ndondo Cup mchangani huko ndo level yake ya kutengeneza jezi huko. Lakini sio kwenye daraja letu. Hatoshi.
Toshi.
Sisi mzabuni wetu kutengeneza jezi babu anatoka Uingereza. Anatoka Uingereza. Sasa umlete mtu ambaye anatengeneza jezi za kwenye mabwawa kule. Kwenye hewa chafu carbon dioxide. Atengeneze jezi za Simba. Ah, blaza unanikosea.
Nakukosea eh?
Yule anatakiwa aende kwenye Ndondo Cup huko mchangani huko. Kama sisi tuna timu yetu Kiwalani kule aje kule kwa Bitimsa, pale ABC tuna timu yetu aje pale. Anaweza katuandalia jezi yetu sisi za mchangani tu, anaona nani duniani huko? Mechi zile zionyeshwi. Zile anafaa, lakini sio Simba Sports. Ah, huko anafaa.
Wako Afrika Kusini mechi mbili washacheza mpaka dakika hii. Mechi ya kwanza na Ujerumani wanapigwa 2-1, mechi ya pili wanashinda wao 1-0.
Yeah.
Mechi ya tatu na Kaizer Chiefs. Achana na mambo mengine. Umeona wananchi hujaona wananchi?
Bwana mimi nimewaona kile kikundi cha wauni kimekutana na watu wanajua football. Kile kikundi cha wauni afu kimekutana na watu wanajua football. Sasa nimeona kule wanavyokimbia kimbia. Wewe kumuona Aziz Ki anakumbatia. Kacheza misimu miwili hapa. Msimu wa kwanza kutamba sana, katamba msimu wa pili alitamba Feitoto msimu wa kwanza. Kaondoka Feitoto kamwachia kiatu katamba. Lakini hajawahi kumkumbatia mchezaji mwenzake uwanjani. Unajua ana nguvu za miguu yule. Lakini siku akamkumbatia kibaba cha mtu. Akamwambia wewe, mimi mambo hayo sitaji hayo. Don't touch me. Usiniguse bwana. Huu mpira tutacheza kwa nafasi. Sisi ndo tunatoka Ujerumani, tunajua kugusa. Sasa mambo ya kushikana shikana kutoka wapi? Acheni mambo yenu ya kishamba bwana. Kakumbatia mwisho wa siku kamwacha katembea. Max ndo ninavyofanyaga vile mzee wa kuchomekea aliwarudisha watu shuleni. Yaani wazee wana miaka 100 akiwa wamerudishwa shuleni wote wamechomekea kupitia yule. Sasa alionyeshwa pale hapa sio kuchomekea, hapa mpira. Akigusa hivi chini. Sawa, kile kitoto jobu kile kinasifiwa beki bora, kimemgusa mtu namna kimedondokea gongo la mboto. Kimetoka Mwembe Yanga kimedondokea gongo la mboto. Hao watu wana fitness ya kutosha. Nyinyi mnakimbia kimbia kwenye michanga kule ya Victown nasema nyinyi mnacheza mpira nyinyi. Hapa ndo wamekutana wanacheza mpira. Sawa? Kwa hiyo wamekutana na wanaojua na kikundi cha wauni. Wameonyeshwa pale. Mechi ya pili wamekuja kucheza na TS Galaxy hao. Ah, wamewekewa kikosi cha under 20. Wamejifanya wameruka ruka, wamefungwa goli, kaambiwa ile goli offside, kile goli halali tu offside. Umeona? Goli halali akiwa akasema offside, kile hamna noma. Amerudi kipindi cha pili, wakaweka full mkoko kina Chama, kina Baleke, kina Dube. Fasta akapata goli. Wale mwamba kaona hao huni wakati kikosi chao sasa. Chenyewe, pap. Bwana moto uliwaka. Unajua moto uliwaka? Uliwaka mno. Yaani wale kama ndo wangeanza wale walikuwa wanakula goli 5 wale. Lakini kwa sababu wameingizwa dakika za mwisho kipindi cha pili ndio nusuru yao kupata matokeo na kuahidi. Leo wanacheza leo. Leo wako dimbani tarehe 28 leo. Na kuahidi leo wanapasuka kama sio goli 4 naziona hebu. Kwa skrini yangu kuna goli 6. Hapa kuna goli 6, kuna la 7 linacheza linaingia linatoka ila kuna 6 hizi. Sita naziona hapa. Yaani kama zitakosekana kwa sababu wao wanaendaga na vijitu vyao vile. Sisi tuna watu, tunavijua kina mzee Mpili. Inawezekana vikapunguza wakapigwa 3 au 4, lakini 6 naziona hapa. Yaani 7 linaingia linatoka. Kama hajaenda naye mzee Mpili yule, hao wanakula 6 zilotimia.
Kuna sita.
Ila wakienda naye wanaweza kupunguza idadi.
Clatous Chota Chama anabonda pale kwa wananchi sasa hivi. Mechi na Orlando na mechi na Augsburg tulimuona.
TX Galaxy pia tumemuona.
Vipi na Galaxy umeona vipi? Yaliomo yamo?
Ah, yule tushakwambia lile ndo banda letu la maonyesho sikukuu ya 8/8 ya wakulima. Yaani ile ndo banda la wakulima. Wewe wote unataka mafao yako, ukiwa mkulima utakwenda kupata zawadi, cheti chako utapata pale kwenye banda namba 17. Tarehe 3 ndo zinaanza ya mambo. Toka tarehe 1 wameanza, lakini tarehe 3 ndo rasmi kwa sababu sisi ndo tunafanya jambo letu kubwa kuelekea tarehe 8. Kwa hiyo ukikiwa na kama hilo hapo, unaona hilo banda hilo. Ukiona lina namba 17, huduma zote zinapatikana hapo za mafao. Pembejeo za kilimo unapata kwenye namba 17. Tiketi ya Simba jezi namba 17. Ukiona tu banda lina namba 17, hilo ndo banda la maonyesho la banda la chama hilo.
Ndio banda la Chama hilo.
Ukiliona tu ndo banda la maonyesho sikukuu ya wakulima.
Kwa nini?
Si sikukuu ya wakulima 8/8.
Ndio mnaruka naye.
Ile si banda, sio mchezaji tena, lile cha kwa banda la maonyesho. Hasa kuna kitu, mechi 2 dakika 180, kapiga pasi 8 tu. Na zote sio za hatari. Pasi 8 dakika 180. Chama yule unamjua wewe Simba? Unamjua vitu vyake Simba, lakini kaenda kule mechi 2 dakika 180 pasi 8. Kuna mchezaji tena? Ndio maana nimekwambia banda la maonyesho tarehe 3 utaanza kuliona. Wewe ukifika tu hujapata tiketi, una pembejeo ya kilimo msimu ujao, una cheti cha zawadi, nenda pale kwenye banda utaelekezwa bana, hapo utapata cheti chako cha mafao, unapata kwenye namba 17. Wahi mapema pale. Kuanzia tarehe 3, tarehe 8 ndio kutakuwa hitimisho.
Oh, Jean Baleke anapiga goli moja dhidi ya Augsburg, anapiga free header moja kali sana. Kiwango kimo.
Ah, Jean Baleke hata sisi tulivyomulika kumleta hapa, sisi tunajua wachezaji, tulijua huyu anajua. Na alivyokuja hapa kwenye friend match kwa kila mechi anaweka. Na alivyoingia kwenye ligi kwa kila mechi anaweka. Lakini mwisho wa picha akaja akamkamulia ndimu na sisi tukamuona hafai tukamruhusu. Kaondoka. Kaenda huko Libya, usi Libya huko, kagusagusa huko karudi tena kajileta mwenyewe. Yaani katika mchezaji ambaye kajitambulisha mwenyewe ndio huyo Tanzania. Msimu huu hajawahi kutokea hiyo. Yaani mchezaji anasajiliwa afu kuja anajitambulisha mwenyewe. Hivi kanunuliwa yule. Yule kaja bure, unajua hajapewa hata 100 mpaka sasa hivi. Hata 100 nyekundu anasema mimi niko tayari kucheza bure kwa sababu Simba ashanikataa.
Alirudi alijua Simba tutampa nafasi. Tukamwambia sisi hatukuchukui wewe. Sasa hivi tunagia kuchukua watoto. Wakubwa wote kule, hatuna maveterani hapa. Wewe maveterani kina Saido washaondoka, kina Chama, wewe hapa unacheza na nani? Nenda kule kule walipo wenzako kule. Wafuate kule. Na yeye kaelekea kule kule bwawani. Sasa hizi yupo kwenye carbon dioxide kule. Oxygen kashaikosa tena. Sasa hivi kula biliani hali. Anakula wali mchicha wa mamalishe yule. Mchele shilingi 1200 pale sokoni Stilio, Buguruni Tandika unaukuta huo. Yaani mchele ukiupika ufunge, hata ufunge na nazi vipi? Mafuta yaweje? Maliza viungo, mchele unamwagika. Ndio anakula saizi Chama. Kuna nini? Maisha yashaisha. Shughuli yake ishaisha. Chama na mwenzake Baleke wanakula chakula hicho saizi.
Prince Dube anapiga goli na Galaxy. Watu oh, Prince Dube, Prince Dube umemuona yule ana score vipi? Yamo yaliomo au ndo mwadau wa Ramadhani?
Dube lile dobe, sisi kwetu tunaita dobe lile kubwa kubwa lile. Sawa, kuna medobe inakaa kwenye msitu leusi. Ndio lile sasa changali limekaa sehemu mwanga unapita ndio maana limekuwa leupe. Lakini ingekuwa limekaa sehemu nzuri ile ingekuwa leusi lile dobe. Sasa dobe limekaa hapa misimu minne ni nini cha maana? Kisha kuwa top scorer yule.
Kaifunga Simba mara mbili mara tatu.
Simba kaja kuifunga maji ya jioni kati zetu na tofauti zetu. Wakati yeye yuko kwenye on fire hajawahi kutufunga sisi.
Dube huyu.
Dube huyu huyu katufunga msimu ulioisha goli 3 na msimu kafunga goli 1. Mechi ya Mwanza pale kwenye 1-1 Chama anachomoa. Baada ya hapo Dube katufunga tena wapi? Yaani wao yuko kwenye ubora aliwafunga Benjamin Mkapa pale. Lakini sisi tuko kwenye on fire. Katika ile miaka yetu Dube kafanya nini? Dube alikuwa anaturura tu, sisi tunapiga tu wale wazamu kama watoto wetu. Nje ndani yani unapigwa kibao cha huku unaambia geuka, unapigwa cha pili. Dube yuko ndani. Dube nani? Yaani Dube atakuja kutufunga sisi tuna tofauti zetu. Sasa Dube mchezaji bwana sasa. Hamna mchezaji mule. Yaani yale yote ndio kwambia mabanda ya maonyesho.
Yale yote.
Yote mabanda ya maonyesho sikukuu.
Tarehe 8 ndo mwisho wao.
Mwisho wao tarehe 8 tutachukua mafao yao sisi.
Bwana Simba mpo kambini mnajificha. Yaani kama mnaficha mwali, Simba muonekani. Nyinyi mnatajiwa tu na Mediali, okay Jefa au akia mjamuona unajua. Hamuioni timu yenu unajua.
Yaani mimi
Uhakika unautoa wapi kama msimu utakuwa msimu bora?
uhakika nautoa wapi? Njoo tarehe 3 pale. Yaani unaambiwa nyota njema haijawahi kuonekana jioni. Sawa? Inaonekana saa ngapi? Asubuhi. Na dalili ya mvua mawingu. Kama wingu hamna mvua inyeshe blaza. Hata iwe ya uchawi lakini lazima kuwe na wingu ndio ishuke. Haiwezi kushuka kama mna wingu. Kwa hiyo sisi tushaona tulioletea wao watoto kwenda yule wanakuja kwetu. Na walikotoka walikuwa wanacheza mashindano ya kimataifa, wengine wanacheza mpaka AFCON. Sasa leo niambie wewe mpaka tumuone. Hao wachezaji wanajua na wao wenyewe washajua kwamba sisi tunadondosha watu, ndio maana wanahangaika hangaika sasa, wamekuwa kama fisi. Anaangalia mkono ukitembea anajua utaangukia pale. Anaweza kukufuata mpaka Mombasa Kenya, mkono hujaanguka nao uko nayo nyuma. Yeye anajua utashuka. Yeye kashazoea mizoga. Fisi ushai kumwona anakula kitu kinapumua?
Hapana.
Akamate mwenyewe. Fisi mpaka mtu ale abakishe ndo ale.
Ah, wao ni fisi.
Wao ni fisi toka miaka hiyo. Washai kuchukua ndoo mpya. Ndoo imeanza mwaka 65, Simba kachukua 65 na 66, miaka miwili. Kaika kabati mwali mbichi anaanza kudesign wa Tanzania tumembeba sisi mara mbili. Mwaka wa tatu, mwaka 67 anachukua Cosmopolitan. 68 ndo anaanza kuchukua ubingwa. Mwaka wangapi? Wa 4. Toka ligi ianzishwe mwaka wa 4 ndo anachukua ubingwa. Hasa kuna nini hapa? Yaani mwali kashazaa watoto watatu, wewe unasema yule kwa ndo mwali wa ndoto yangu. Kweli? Maziwa yashashuka. Huyo mwali hasimami mpaka apige deki. Yaani washazoea vitu used. Ndio maana hata ule mwenge waliopewa warangi, mwenge wa nchi wa rangi mbili. Yaani vitu vao kopi kopi tu. Ndio maana hata mdhamini wa ligi kuu hawataki kuvaa nembo halali kwa sababu washazoea used. Matamasha si wameiga. Washai kuanzisha kitu gani hapa? Mwaka 98 mashindano ya makundi yalivyoanza, tumewazima wachezaji hao. Kwa hiyo
Shaban Ramadhani, Monja Liseki kama sijakosea na mwingine simkumbuki.
Umkumbuki Alphonse Modest.
Modesti kaka mkubwa.
Wachezaji watatu na mmoja kabaki huko huko. Yaani ile robo wanahesabiwa na robo mbili, sasa wanahesabiwa na robo hii. Kwa sababu robo moja wachezaji wetu wameenda kuwasaidia, manake ile yetu inarudi Msimbazi. Tunasema tuna robo zetu sita, ile ya saba.
Ile ya saba.
Ile robo yetu ile. Robo yao hii. Wao washaye kutuwazima wachezaji.
Nyinyi mnataka?
Tu timu ya mpira unatuwazima, una mchezaji tuchukue sisi.
Aziz Ki
Wewe mimi nimevua nguo langu nimetupa jalalani, unaenda kuokota unavaa timu. Blaza nguo yako uliitupa. Nimeitupa maana ishachoka. Kwani mimi sijaona kama nimeitupa? Hawana cha kuchukua wao sisi.
hawana cha
Timu ya mpira Tanzania ni Simba Sports Club na hizi inaonyesha wanacheza sasa hizi draw, wanaanzia chekechea wao wakubwa, lakini wanaanzia chekechea kwa vijiti. Wanafundishwa kwa vijiti kama Menkwa.
Champions League unaanzia na vijiti wale.
Kama Menkwa. Alafu sisi tunatulia mwezi wa 9.
Ndio mnaanza shughuli.
Tunabeba daftari zetu na kaunta zetu na peni zetu tunaingia darasani. Sasa kumbe si tunajua professional. Sisi ndo professional.
Nataka uniambie bwana, naambiwa bwana Yakubu Lakredi amepata majeraha, inasemwa semwa. Hatujaona sisi, inasemwa semwa Yakubu Lakredi amepata majeraha na kuna Anaweza akakosa watani tarehe 8, na inawezekana pia Simba Day akakosekana, inawezekana kuna miezi kama mitatu akawa hayupo. Kuna sema sema Musa Kamara, Musa nani goalkeeper kutoka Musa Kamara kutoka Horoya ya Guinea, anasemekana muda wote tunamuona. Sasa hii Lakred hii inakuwaje? Kama Lakred akiwa majeraha itakuwaje?
Simba ni chama kubwa. Simba chama la watu. Yaani Lakred amepita Simba na atapita Simba, watakuja wengine. Wameondoka wangapi? Wameondoka kina Max Lengo, watu hawajui hapa. Tena wako kwenye ubora, kina Osmani Machupa, Asmani Mechepe wamepita, Asmani Jumapili Chama, kina Joseph Kaniki Kumba Kumba wameondoka. Hawapo Simba na Simba inaendelea. Yaani Simba ni sehemu ya mapito, yaani kama daraja unapita uvuke uende unapopataka. Yaani Simba ni daraja kwenda nchi ya ahadi. Simba ni daraja la kwenda nchi ya ahadi. Yaani wachezaji wengi bora wamepita Simba. Unawajua wewe. Mpaka sasa hivi mchezaji wa kwanza kuitangaza Tanzania yuko amecheza ligi pendwa akatoka wapi? Sio Simba Sports. Mbwana Ali Samatta, na yupo kwenye tuzo msimu huu amewaingiza wachezaji wanaocheza nje na anabeba.
Bwana Samatta au? Na anabeba.
Anabeba. Hakuna mchezaji wa kubeba tuzo hii.
Sasa pengo.
Anabeba.
Nataka niambie pengo la Ayubu Lakred lipo alipo?
Pengo alipo. Kiboko yao unamjua alicheza penalti 3 kule Tanga.
Aishi Manula.
Aishi Manula wapi bwana? Aishi Manula alidaka penalti pale nini na ASEC Mimosas pale Ivory Coast. Ali Salimu alichukua clean sheet msimu ule ulioisha anakula kamba mbili.
Ndio mnampa timu yule.
Yule ana balaa. Yule anadaka mpaka kwenye vimvuli kule.
Tarehe 8 au tarehe ngapi hiyo?
Yaani siku yoyote akipewa tu anadaka. Yaani akishaaminiwa tu apewe ile milingoti mitatu. Hao wasogei.
Aishi si yupo Aishi Manula?
Aishi Manula anampa nani kazi? Aishi Manula mpaka leo anapika ugali tu nyumbani. Anamsaidia mkewe. Yaani wewe saizi shughuli imeisha. Mimi nawaomba viongozi wa Simba.
Tatizo nini sasa mpaka Tanzania wani ujue nchi inamtegemea inamhitaji.
Tanzania wani kaiharibu. Tanzania wani kaiharibu na muda wake ushaisha. Simba sisi ukiteleza tu tunakupeleka bwawani huko. Hatuna muda kulemba. Aende kule bwawani. Hana shughuli hizo sio. Aondoke. Ayubu huyo aondoke. Kama kaumia kae benchi. Maana alikaa hapa nani Kram hapa. Mwaka mzima anakula bata tu. Anakaa hoteli anakula AC tu. Wao mtu mmoja tu amemwacha kaenda zake FIFA huko. Hata hela hajampa kaenda FIFA. Sisi mtu hajacheza msimu mzima anakula bata. Biriani kila siku. Sawa na msimu kaambia bwana kapumzike. Sisi tumekusaidia. Kalia sana yeye atakabaki Simba. Kalia sana. Mwaka mzima anakula bata. Akapata mambo hayo wapi? Unapata Simba tu mambo hayo. Mambo hayo unapata Simba nchi hii. Pata sehemu nyingine blaza. Msimbazi tu. Hapa kuna madini blaza.
Utaumiza, utaumiza. Luta continue.
Aluta continue.
Asante sana.
Mapambano bado yanaendelea.
Sasa wewe umekuja.